Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil adhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu, chukua faida hii inshallah, nenda kaifanyie kazi, Mwenyezi Mungu atakulipa insha Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadr fataha Allahu lahu bikulli ayatin qara'aha thawaban man qaraa al-injil. Bwana Mtume anasema man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mtu atakayesoma hii inna anzalnahu fi lailatul qadr, basi fataha Allahu lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mtu huyo bikulli ayatin qara'aha, kwa kila aya moja aliyosoma katika sura hiyo, thawaban, Allah atakulipa thawabu. Man qaraa al-injil, sawa na mtu aliyesoma Injili nzima. Kwa kila aya moja utakaoisoma katika Suratul Qadr hiyo, basi Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma Injili nzima. Lakini pia Mtume akasema waman qara'aha Suratul Qadr, na mtu atakayesoma inna anzalnahu mara moja, basi a'ta thawaban man sama Ramadhanin, Allah atamlipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukisoma mara moja tu inna anzalnahu wakati wowote, basi Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga Ramadhan. Wa ahya Lailatul Qadr, na Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyeamka usiku katika siku ya Lailatul Qadr. Angalia Muislam, fadhila kama hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa, anakulipa. Je, kwa mwaka ukifanya hivi kila siku utakuwepo wapi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Soma mara moja tu kwa siku sura hii utapata fadhila hizo. Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga Ramadhani, na Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma Injili. Ukisoma inna anzalnahu mara moja tu kwa siku. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusizikose kheri hizi na fadhila hizi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.